TV. Get the B, be the boss. Showtime. New chapter.
Yes, tayari ni time ambayo tumeamua kuidedicate kwake Walidi. And Walidi, karibu sana kwenye Showtime New Chapter mzee.
Yes, what's up, what's up? Mambo vipi watu wangu, it's your boy Walid.
Kumbe tunakosea. Yo, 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 what's up, what's up?
Kabisa. Yes, sijui ana undugu kidogo na Baisa Babylon.
It's your boy Walid. And by the way,
Ile ni Walid.
nataka kujua ilikuwaje na mkakutana na Patoranking. Hem, tupe story kidogo namna ambavyo mlikutana na Patoranking. Hilo ni swali ambalo nimepewa na mwana mwanzoni kabisa.
Yes.
Patoranking, nilikuwa najuana na mshikaji wake, alikuwa ndo anani follow kwenye Instagram, tulikuwa tunaongea sana.
Okay.
Alafu baada ya muda yeye ndo alimtumia nyimbo zangu Patoranking. Na Patoranking kusikia nyimbo zangu akazipenda na akamwambia jamaa wake anataka kunisign.
Okay. Akapenda.
Kwa hiyo jamaa akanipigia mimi simu, akanitumia message, akaniuliza, akaniambia Patoranking anataka kusign, anaomba namba yako nimpatie. Nikamwambia mpatie, akampatia namba yake.
Ah.
Alafu baada ya muda Pato akanipigia mwenye simu akaniambia kwamba anataka kunisign.
Okay.
Hivi
Lakini wakati huo bado nilikuwa nasoma, so tukapanga nimalize masomo. Alafu baadaye, yeah, so nilipomaliza masomo ndo nikaanza kwenda Nigeria na kurekodi muziki na kurekodi videos na everything mpaka wimbo wangu wa kwanza ulipotoka Dunia.
Na kurekodi. Okay. Okay, haina noma. Wewe ulijisikiaje? Unajua unapoambiwa na mtu kwamba oya, Patoranking anaomba namba yako, alafu pengine hata Tanzania tu tulikuwa hatukufahamu bado, alafu unakuja kuambiwa bwana, Patoranking anaomba namba yako. Ni vipi ambavyo ulifeel?
Alivyotaka kunisign, how did I feel?
Yes.
Nilisikia fresh tu. Nilikuwa nategemea kitu kama hicho kingetokea kwenye maisha yangu kwa sababu nilikuwa najiamini sana muziki wangu na najua kama muziki wangu ni mzuri.
Acha.
So nilikuwa najua kuna siku kuna mtu kama kuna msanii mkubwa atakuja kunisign.
Atakuja. Okay.
Hiyo tayari nilikuwa na imani ilikuwepo. So kila kitu kinaanza na imani. So ningependa kuwashauri wasanii wenzangu ambao bado hawajajulikana au hawajakuwa signed, waweke imani mbele waweze kuamini.
Okay. Tayari ngoma yako tayari tunayo. Tupe experience ya namna ambavyo ilikuwa wakati mnaishuti hii ngoma ya hasa hii ya sasa.
Tulivyokuwa tunashuti video yangu mpya Ni Wewe, ilikuwa yani siku very easy, yani ilikuwa nakumbuka kwenye Jumapili tulienda kule na maana video yenyewe ilikuwa kwenye set, kila kitu kiko set.
Yes, ni wewe. Okay. Okay.
So tumefanya video kwenye setup, kwa hiyo ina maana kila kitu kinajengwa pale pale, wanatengeneza everything, kila kitu unachoona kwenye video kimetengenezwa, wamekifix hapo hapo.
Mazingira ya kutengenezwa. Okay, yeah, inaonekana. Okay.
So lakini mimi wakati tumefika kule tayari walikuwa wanakaribia kumaliza set na ikuchukua muda mrefu kama nusu saa hivi.
Okay.
Walivyomaliza set tukaanza kurekodi, tumerekodi vizuri, everything went smoothly, kila kitu kilienda very fine. Alafu baada hapo yeah, tukamaliza video vizuri nini. Siku zote nani wale ambao wanafanya kazi na Clarence watajua kwamba Clarence kila siku kila video anayerekodi, video yote ambayo unaona Clarence amerekodi au amerekodi, tunaanza siku zote na prayers, yani tunasali.
Okay. Ameshoot.
So siku ile kama kawaida tu siku zingine zote za Clarence tunaingia kwenye set, tunasali timu nzima, watu kama 40 50 wote tunasali.
Okay.
Tunasali kwa pamoja, tunasali kwa Kikristo, alafu baada hapo tunasali na kwa Kiislamu, alafu ndo tunaanza kushoot. Na tukimaliza pia tunasali kwa Kikristo na kwa Kiislamu vile vile pia, alafu ndo tunamaliza kushoot.
Okay.
Na that's the way it went that day. Ilienda vizuri tu na before we knew tukaanza kusali tena, yani ndo tumemaliza, tuna round up na alafu tukasikia it's a wrap.
Ndivyo ambavyo ilikuwa.
So video ilienda vizuri, ilienda poa sana. Cynthia demo mzuri kweli kweli, nafikiri kila mtu anaona kwamba ile demo ni mzuri kweli kwenye video ile. So ameplay very big part, kafanya kazi nzuri kuonyesha urembo wake na uzuri wake. So big shout out to her.
Okay, haina noma. Jamaa ameona yani kikubwa ambacho amekiona ni demu, demu mzuri kweli kweli. And by the way, wakati unasema prayer, naona DJ Buster pia naye alikuwa anasali.
kwani kuna tatizo mtu kumsifia mtu alichojaliwa na Mwenyezi Mungu?
Hakuna tatizo. By the way,
Sasa hakuna tatizo, ndio maana Walid amemsifia.
Tatizo lipo wewe.
Tatizo liko wapi Basta?
Ukumsikia yule kamanda aliyesema.
Yule alisema kukohoa bana. Wewe vipi? Ile sio kusifia. Alafu hiyo sio Zanzibar tu, iko sehemu nyingi sana. Kile alichokisema kamanda sio kwamba ni Zanzibar peke yake. By the way, tuachane na hizo story. Nirudi kwako Walid ambaye nahitaji kujua out of nowhere unakuja kudondoka na umesainiwa na Patoranking mzee. Ulikuwa wapi? Labda kabla ya Patoranking wewe ulikuwa wapi?
Harakati zangu za mziki na nimeanza Amsterdam, nilikuwa naishi Amsterdam toka mdogo.
Okay.
So naishi kule kwa miaka 19 na siku zote ndo nilikuwa naishi kule na mziki, shule nimesoma kule na kila kitu nimefanya kule, ndo mziki wangu nilianzia kule.
Okay.
So mpaka Patoranking akanisign, ndo sasa hivi narudi tena nyumbani kuwa karibu zaidi na watu wangu na kufanya mziki wangu Bongo na Nigeria. Kwa mziki wangu nitakuwa nafanya Bongo na maana label iko Nigeria.
Na Nigeria.
So mziki mimi ni msanii wa Bongo Flava, ni msanii naimba kwa Kiswahili na lakini label iko Nigeria.
Okay.
So mara nyingi nitakuwa naenda Nigeria na Tanzania up and down, lakini makazi ni hapa pa nyumbani Bongo.
Tanzania. Okay, that's good. Na hiyo ni habari njema kwa sababu kama angekuwa ni mtu mwingine angekwambia mimi na move pia maisha yangu kwenda Nigeria ili niweze kukua karibu zaidi na bosi wangu. By the way, ulijisikiaje, unajisikiaje sasa hivi? Tuachane na kwamba ulijisikiaje wakati unasainiwa, ila unajisikiaje sasa hivi kuwa chini ya Patoranking?
Yeah, kufanya kazi kusainiwa na msanii mkubwa kama Patoranking ni bahati nzuri sana, ni bahati kubwa, na nafikiri watu wengi wangependa kwa, yani wangefurahia kitu kama hicho.
Yes. Yeah, sure.
So najiona kwamba I'm blessed, naona Mwenyezi Mungu kanibariki na hiyo.
Mwenye bahati
So namshukuru sana Mungu na nashukuru yeah, Mungu kwa kunipa nafasi na huyo Patoranking kwa kuniwezesha kufika kwenye malengo yangu.
kwa kukuona. Okay.
So hiyo na nani na collab, nyimbo ya kwanza watu labda walitegemea collab, lakini mimi na Patoranking tulipatana vizuri kwamba yani nyimbo ya kwanza au nini, yani yeye anataka kuniintroduce kwa watu, na mfano tungefanya nyimbo pamoja asingekuwa ananiintroduce kwa watu, ingekuwa tu bonge la hit pamoja na Pato.
Uanze kwanza mwenyewe.
Lakini sasa ile mimi kutoa wimbo wangu wa kwanza peke yangu, wimbo wa pili peke yangu, so watu hapa sasa hivi wanapata ile idea kwamba okay, huyu ni Walid, wanaanza kunijua kiundani zaidi.
Yeah. Huyu jamaa ana uwezo gani?
So hiyo ndio ilikuwa reason ya sisi kufanya hivyo, na nafikiri it's working, so ni fresh.
Okay. Yeah, sure. Okay. By the way, nini kinafuata? What's next kutoka kwa Walid? Sasa tayari sasa Tanzania inakufahamu sasa na tayari umeshapata lebo kubwa Afrika. Nini ambacho kinafuatia?
What's next from Walidi? Nafikiri kwa sasa inabidi tufaidi tu ile video niliyotoa ni wewe, ambayo ni video nzuri na wimbo mimi mwenyewe naupenda, na ni wimbo uko slow kidogo, lakini yeah, mtu yote akipata chance, take your time afu sikiliza wimbo.
Ni wewe. Okay? Ausikilize.
Na ningependa kuambia pia kwamba kuna project nyingine inakuja, hiyo ndio itakuwa pamoja na Patoranking, ni itakuwa future, ni future yeye.
Okay. Mnashirikiana.
So karibuni, muda ukiwa tayari, hiyo project nyingine pia itadondoka, wimbo unaitwa Namna Gani. So ni pamoja na Patoranking, hiyo ndio watu wanaweza kusubiria.
Okay, mabibi na mabwana, rasmi sasa hivi tunasubiria sasa hivi project ya Walid featuring Patoranking. Kulikuwa na maana gani ya Patoranking kuja Tanzania kutoka Nigeria? Kwa nini asingekutambulishia wewe labda South Africa au mkaenda Nigeria, wewe ukamfuata alipo? Kulikuwa na haja gani ya yeye kuja Tanzania, kuja kukutambulishia Tanzania? Kulikuwa na maana yoyote?
Na Patoranking kuja Bongo kunitambulisha ina maana gani kwangu? Naona ni kitu kizuri na nikafanya move nzuri ya kuweza kunitambulisha kwa watu wangu na kufanya watu wanijue vizuri zaidi, maana ni yeye mwenyewe kaja kakanyaga Tanzania kuambia watu kwamba bwana, na msanii anaitwa Walidi, so naomba msupport.
Kuku brand. Okay.
So na hilo nafikiri ni jambo zuri na limenisaidia sana.
Yeah, sure.
Yeah, na zaidi ya hapo ningependa kuwaomba watu wote ambao wananisupport na ningependa kuwashukuru watu wote wananisupport, wanaonyesha upendo na wanasupport kazi zangu, na ningependa kuwaomba wanfollow kwenye Instagram ni Walidiy, WALIDIY, na Twitter yangu ndio hiyo hiyo.
Okay.
So na zaidi hapo ningependa kuwashukuru Nyie mlioni interview hapa, mlionipa nafasi ya kuweza kuongea na watu wangu na kuwa karibu zaidi na watu wangu, na tuendelee kusapotiana na hakika tutafika mbali.
Haina noma mzee. Anytime karibu kwa chochote. Anytime karibu sana Radio Free Africa, sisi tuko na wewe.
Asanteni.
Haina noma mwanangu. Anaitwa Walid